Na mwanamchezo, njo tuongee yale ya kimchezo zaidi na chocha mulike yale ambayo anazidi kushika skuba na kutazama. Ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi bado kijaweka batashana kweli kweli ndani ya ligi kuu nchini Tanzania bara. Kubwa naenda kuzungumzia ni kuhusiana na mwekezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi ama rais wa heshima ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi mwekezaji Dewji Mo akizungumzia kwamba bado anawadai takriban bilioni 87 ndani ya klabu hiyo yekundu wa Msimbazi. Na tuko na mchambuzi na mhakiki wa soka wa hapa Tanzania Jemedari Saidi akizungumza na kuweka bayana. Je, ni kweli Mangungu azidi kulaumiwa au sababu kubwa ni mwekezaji? Jemedari, hebu tuweke wazi hapo na Watanzania nataka kujua na mashabiki wekundu wa Msimbazi. Jemedari, hebu tuweke wazi hapo Watanzania wajue sababu nini inachokabili ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi. Je, ni mwekezaji ama ni Mangungu alaumiwe?
Kuweka pesa kwa ajili ya kuifanya klabu kuwa klabu namba moja Afrika.
Kuendelea. Ya.
Sawa. Kitu ambacho mimi kwangu sikipendi is monotonous and unbecoming. Ni kila leo kurudia kwamba napata hasara, labda nimeweka tu hizi pesa, unajua hizi pesa nimeweka, hii pesa ni nyingi.
Si lengo watu wasione kwamba labda yeye ananufaika ndio maana yuko hapa.
That's the thing. Hakuna mfanyabiashara anaweza kuwekeza sehemu tangu 2010 na ngapi amesema, kila siku anapata hasara, anaendelea kuweka pesa nyingi, pesa nyingi.
18.
Huyo mfanyabiashara hayupo. Mfanyabiashara siku zote anafikiria kuhusu faida. Sawa. Leo hapa moja kati ya matajiri wakubwa si pamoja na Bakhresa,
Ya.
lakini anawekeza kwenye vitu vidogo vidogo ambavyo mimi na wewe wajasiriamali wa kawaida tunaweza kuwekeza, lakini na yeye wakuta ameamua kutengeneza nazi, anatengeneza chapati. Maana yake nini?
Anapata faida.
Anataka pesa, anataka faida.
Na huo mfano umeutoa ni mzuri sana kwa sababu kuna watu pia huwa wanaiona timu kama Azam labda inapata hasara, lakini I can assure you kuna faida kubwa ambayo labda hawakwambii kwamba wanaipata wapi.
Sawa. So there is a way
Kwa kauli hii anayosema Jemedari, hakuna mtu ambaye anaweza akaweka hela inateketea afu akaendelea kuwepo.
Ya.
akaendelea kuweka tu. Kaka, hawa watu hawakuwa matajiri kwa kubabaisha. Hawa watu wamekuwa matajiri kwa sababu wana mawazo, wameajiri watu ambao pia wana, yani seko yao ina watu ambao ni professionals ambao wana maarifa makubwa. Mo sio yeye, ni METL, sio Mohammed Enterprises Tanzania Limited, ambayo inawaajiriwa wengi. Kampuni ile kuna wakati iliajiri zaidi ya watu 30,000, sio?
Ya.
Maana yake huyu ni mmoja kati ya walipa kodi wakubwa kwenye nchi hii. Hao walioajiriwa ni brains za Mohamed. Hakuweza tu kuwa Mohamed kuwa yeye ndo tajiri namba moja, sio mdogo Afrika and bla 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 bla, sio kwamba yeye mwenyewe tu anaongoza vitu, si ana watu wanamzunguka, si kuna sehemu anapotaka kuwekeza, si kuna washauri, kuna wachumi humo ndani yake, hata kama na yeye amesoma, si ndio? Watu tumwambie bwana, hapana, hapa tunapata hasara boss. No, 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 usiwekeze hapo. Kwani kila sehemu Mohamed anawekeza? Why kwa hiyo amekuja kuwekeza kwenye Simba? Au unapomwona hata GSM wanavyofanya hivyo unafikiria kwa nini amekurupuka tu? Maana yake hao watu wanafanya studies, vinginevyo wasingekuwa matajiri kama walivyo. Hivi Dangote ameweza kutoka tu huko kwao alikotoka Nigeria akaja kuwekeza Mtwara pale?
Mtwara kule.
Haiwezekani. Unaelewa? Kuna studies zimefanyika na ikaonekana kabisa kwamba pesa itafanyaje? Itapatikana. Hata Azam ulipokuwa umewekeza kwenye TV vingamuzi, they knew kwamba tutachukua muda, lakini utafika time tutafanyaje? We start getting money.
Okay.
Leo unaweza kuambia Azam wewe hivi nikuulize bilioni 10 wafikiri na mkataba na TFF, sio?
Yeah.
Ya.
10 billion umeweka alafu they're getting nothing. Kweli?
Kwamba ni charity.
Haiwezekani kuwa namna hiyo. Kwa hiyo unajua, alafu kuna kitu kingine, kuna kitu kimoja, jamii ya Kitanzania imepevuka sana sasa. Watu wengi wanasoma, wanatoka na maarifa, sio jamii iliyokuwa miaka ya 80, miaka huko mwanzo wa 90. Watu wamebadilika brother.
Kuitana mambumbumbu.
Watu wanakwenda shule, sio?
Sasa sio mambumbumbu watu.
Watu wanasoma, watoto vijana wadogo wadogo wa Gen Z wengi wamekwenda darasani. Unapokuja kuwaambia, waambie kitu ambacho wakipima wanasema yes.
Ya.
Lakini unajua hata ukisoma reactions za watu mitandaoni, kila mmoja anaona, what is this? Watu wamebadilika, sio? Kingine nini shehe? Mbona umeishia
Yaani nafikiria kwamba Simba wamruhusu mwekezaji mwingine, Mo apishe mtu mwingine, ama waendelee kumshikilia Mo? Bado naendelea kutafakari.
No, so, unajua sasa kuna utaratibu.
Naam. Ya.
Kwani Mo amefikaje kuwa mwekezaji?
Mchakato ulifanyika.
Yes, kuna taratibu, kuna katiba, kuna sheria mama ambayo ya timu ambayo ni katiba.
Ya.
Kuna nyakati zile wanabadilisha badilisha katiba na nini. Wakati fulani watu tulijaribu kuzungumza bwana haya. Wakati ule kuna ubaya mmoja ulikuwa unafanyika. Wakati haya mambo yanabadilishwa badilishwa, ilikuwa ni wakati wa neema kwenye klabu ya Simba. Simba wanashinda kila siku, kila kitu kinakwenda sawa.
Mafanikio misimu minne mfululizo. Yes.
So ukijaribu kuwaambia watu kwamba jamani, mbona hiki kimekaa hivi, mbona hiki kimekaa hivi, hamna. Watu wakienda zao kwenye mkutano, ndio ndio, ndio ndio, nabadilisha katiba, sio ndio, maliza.
Naikumbuka hiyo.
Unaona eh? Sasa wana miaka 4,
Patupu.
kila kitu kibaya sasa, kwa sababu unataka kuona sasa huyu Mangungu si kafanyaje? Mimi nimekaa nasikiliza hivi Mangungu, Mangungu. Kwa Mangungu ana nini? Kikatiba Mangungu, hizi Mangungu yani.
Tunaweza tukazungumza na Mangungu hapo jemedari.
Sijui. Sijui.
Tumtafute Mangungu naye pia atuambie namna ambavyo mwekezaji anavyowekeza ndani ya klabu ya Simba. Manake naye pia ni mmoja wa watu ambao wanaingia katika bodi ya wakurugenzi. Ndio maana hoja zinaibuka, Simba kufanya vibaya, Mangungu. Mangungu.
Unajua shida moja ni kueleza ambao wana Simba wengi hawajui. Simba hata hawajui, wengi hawajui hata katiba yao ikoje. Wengi hawajui hata klabu yao inaongozwaje, hawajui. Ndio maana wanalaumu. Ukimsikiliza mtu hivi anataja, anaongea hivi, unasema huyu naye anajiita mwana Simba. Kwani Simba inaongozwa na nani? Na kuambia hapa Simba inaongozwa na bodi ya wakurugenzi. Ndio wanaongoza Simba. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni nani?
Mo Dewji.
Simba anayesema. Kwa nini sasa timu ikifaa vibaya analaumikia mtu mwingine ambaye ni mjumbe tu? Kama ni mjumbe, kwa nini tusimchague try again? Tukawa tunamlaumu yeye au Mohamed Nasoro au nani anaitwa huyu mzee nani huyu?
Magori.
Magoli au Isa Masudi au Dr. Muba?
Sasa jemedari, watu wanasema Mangungu si anatoka kwenye 51%, yeye anawakilisha wanachama.
Ndio.
Kwa hoja ya baadhi ya wanachama wataka Mangungu ndio awe na meno aseme.
Anapataje meno na amkumpa? Yaani anapataje?
Anaitikia ndio kwenye mkutano.
Meno anapata kwenye nini? Labda yeye ndo angekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na angekuwa na meno. Akiingia mna mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni mwekezaji, sasa meno anatoa wapi? Yaani meno anatoa sasa nani amempa meno mwenyekiti wa bodi? Si katiba. Katiba imepitishwa na nani? Si wanachama. Sasa unamtakaje mtu awe na meno ambao umemngoa? Wakati wa Simba Sports Club, Simba Sports Club peke yake ikienda kwenye kikao, mwenyekiti ndio mwenye kila kitu. Mwenyekiti wa Simba ndio kila kitu.
Ya.
Leo akienda kwenye kikao cha bodi, mwenyekiti wa Simba ni mjumbe. Sasa mjumbe anakuja na meno kuliko mwenyekiti wa kikao.
Na kosa analoshutumiwa Mangungu ni kufungwa tu mara tano na Simba. Utadhani kafungwa yeye peke yake.
Na ya.
Na
Yaani inakuwaje? Yaani inakuwaje? Kuna wakati mimi huwa sielewi, najiulizaga mimi au mimi ndo sina akili au
Okay.
kwa sababu unajua kwenye kile unachokidai mkaji,
Naam, naam. Unajua kuna vitu vinafurahisha.
ukiwa una grievances fulani, yani malalamiko fulani, vyema ukayaweka yale malalamiko katika mtiririko unaofaa, kwa sababu kile kitendo kita set precedence, yani kitatumika kama mfano siku nyingine.
Naam. Ndio. Ya.
Sawa. Hii kama wakifanikiwa kumpindua kweli Mangungu, papo wamemchomoa pale, manake itakuwa yani ime set precedence kwamba nyinyi mnaweza tumkaamua kwamba bana, sisi hatumtaki mtu, tunamtoa, yani hata nje ya utaratibu, kitu ambacho sio sawa, kwa sababu kama tunakubaliana kwamba bwana Mangungu mandate yake ilikuwa ni kumfunga Yanga peke yake na ameshindwa hilo, wajitokeze watu watuambie kwamba yeye Mangungu kazi yake ilikuwa nini hasa kwenye, yani katika ule ushindi wa Simba dhidi ya Yanga, eneo la Mangungu ni la kuroga, ni kumotivate wachezaji.
Ya.
Kama kuna siku moja Hansi hapa alisema kwamba kabla ya mechi sijui ya dabi ile, engineer alizungumza na simu na kila mchezaji. Sasa watuambie kwamba Mangungu yeye azungumzi na simu na wachezaji, na kwamba kama unataka Mangungu azungumze na wachezaji, Fadlu kazi yake nini?
Ngoja mimi nikuulize kitu kimoja. Engineer ni mwenyekiti wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga, si ndio? Kamati ya utendaji ndio chombo kikuu cha pili baada ya mkutano mkuu.
Okay.
Sawa, mkutano mkuu wa klabu ndio chombo chenye maamuzi makubwa. Baada ya hapo kinachofuata ni kamati ya utendaji, na injinia ndio mwenyekiti wa klabu. Yanga haina mfumo wa Simba. Sawa, anapopiga simu maana yake katika level ukiziweka unataka kusema kwamba kwa sababu huyu anaongoza kamati ya utendaji, huku kuna bodi, huyu anaongoza bodi, anaongoza kamati ya utendaji, level yao ni moja.
Yeah.
Sio kama unanielewa?
Nakuelewa.
Sawa. Sasa mzee, hata remote ili ifanye kazi inabidi iwe karibu na TV.
Na uiwekee betri pia vile vile.
Sawa, remote haiwezi kufanya kazi. Tuko hapa Mikocheni, TV yako iko Mbagala na unataka haiwezekani. Remote lazima ikae karibu na TV ndio itafanya kazi vizuri.
Hansi, naona pia kuna hoja hapa kwamba ni bora damu changa ziingie katika uongozi wa Simba. Waliokuwepo miaka na miaka sasa wawapishe damu changa ziingie. Ninapozungumzia damu changa unanielewa nini ambacho namaanisha. Kina Kamanda Jeffrey ambao ni Simba damdamu waingie pale.
Binafsi mimi nilizungumza kitu.
Yeah.
Simba wanafanya sajili kila mwaka, wanafanya sajili, wanatumia pesa, lakini kabla ya kusajili wachezaji wapya, management ya Simba inahitaji surgery.
Yeah.
Yaani inahitaji surgery. Management pale ndo kuna shida pale. Yaani leo wanasimba wataambiwa bwana, tumemleta sijui MVP wa wapi, MVP wa wapi, afu mwezi wa 6 ubingwa hola, hawana kombe. Afu tena management inarudi, tuna matamko, tuna tamko. Trendi ni ile ile, hakuna mabadiliko. Simba hii unayoiona sasa hivi kama ulivyozungumza, inahitaji damu changa, inahitaji akili mpya, ubongo mpya. Ubongo mpya unahitajika. Watu wapo wenye mapenzi na Simba, wenye akili. Kwa mfano ukitazama upande wa pili wa Yanga, tazama baada ya injinia kuingia pale, angalia mabadiliko ambayo yako pale kwa sasa. Lakini kuna watu ambao walikuwa wanaamini kwenye viongozi waliopita, damu changa imeingia pale, tazama mabadiliko. Kila mwaka unaona hatua hatua hatua, nao wanakuambia wako kwenye progress ya kujenga uwanja. So hata Simba kabla ya kusajili wachezaji, kupiga promo, makelele mengi, sijui nini, ubaya ubwela na nini, management ambayo inafanya makosa kila siku inaendelea kuwa pale pale. Kuna msemo wanasema sijui msitu mpya, sijui nyani wale wale. Kusikia huo msemo ndo kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo mimi binafsi niseme wazi, mimi msimu ujao sioni Simba kama watafanya chochote kwa management wao.
Yeah. Bado mapema sana.
Binafsi mimi binafsi
Sawa, nami nimekuchallenge tu kwamba bado mapema sana.
mimi binafsi kwa management hii ya Simba iliyokuwepo, hata msimu ujao sioni wakifanya chochote.
Naam.
Sioni kabisa.
Oh, kuna kitu kimoja hivi na mimi nataka niongeze hapa.
Naam, naam, naam.
It's not kwamba hao waliokuwepo sio kwamba hawana fikra, hawana mawazo, wanayo, na miongoni mwao kuna wasomi.
Naam. Ni kweli?
Sawa, na we believe kwamba wasomi vijana wapo mle, lakini ni mchanganyiko wa watu ambao wengine ni wa muda mrefu kwa sababu ya muundo wa klabu inavyotaka katiba, lakini shida ni uhafidhina.
Ni kweli?
Ndani ya Simba kuna watu ni wahafidhina, ni watu fulani wako tangu Friends of Simba, hamnakumbuka Friends of Simba, na they think bila wao Simba haiwezi kuwa na mawazo mengine na ika progress.
Ya, ndio.
Na bahati mbaya sana sasa watu bado wanatumia mawazo wakati wanaunda Friends of Simba, wanakuja kuapply leo 2025.
Jemedari, nakupisha tu kwa uchache tu.
Hapo ni katika sehemu
Watu wanakwenda mpaka kwenye kaburi la marehemu Hans Poppe wakimkumbuka Hans Poppe.
Na wangetegemea sasa akifanya angekuwa hai, sawa, wangetamani aendelee kuwepo, sawa, watu waliokuwepo wakati huo.
Ndio lengo lao hilo.
Na unajua uhafidhina ule unapelekea sasa kuzuia mawazo mapya ya watu waliopo wapya. Sio Simba sio kwamba hawana watu.